Hivi kweli mbuzi zimepelekwa malishoni?
Nimezipeleka mume wangu hata sio kitambo.
Eh. Na maji labda ndani umejaza?
Mbakia mtungi mmoja hapo ndani bado.
Kwa hiyo kuhitajika maji mpaka sasa hivi.
Eh, kidogo.
Sawa, maana nikiangalia hapa ndani.
Mm.
Ah, leo siko vizuri.
Ah, usijali mpenzi wangu.
Mm.
Ah, tulia mume. Haya, ngoja kamfungulie.
Mambo.
Poa. Karibu.
Asante. Saidi ninamkuta.
Wamuulizia Saidi kama nani wako na umetoka wapi?
Basi nihurumie mwenzio, weza nikaribisha.
Haya, sawa. Karibu ndani.
Hizi habari nazozisikia za kweli ama kunaendaje?
Nisikia nini wewe?
Hao watoto wako wote wawili wameolewa na bwana mmoja, boma moja.
Sikiza mwenzangu, nikwambie, hizo habari ni kweli, na kilichotendeka hata ni maajabu kabisa.
Haya, yametendeka hivyo kivipi?
Kwa sababu huyu mdogo wake Tatu nilivyokuwa nikimtafuta, haya, kumbe yuko kwa huyu alikolewa huyu mtoto wangu wa kwanza.
Huyo mkubwa.
Eh. Twamtafuta, alipofika hapo hivi wako hapo.
Wote wawili.
Wote wawili.
Na huyo mama amekubali wote mandugu wote.
Sasa mimi nikataka kumtoa hapo huyo mwingine, kwa sababu huyu mwenzake si ni mkubwa na alikaa hapo kwa Rama. Alikataa kabisa kivyele huyo. Alikataa kabisa. Akabaki na huyo mdogo yuko hapo hata sasa hivi.
Mpaka sasa.
Sasa leo neno mimi limenisinya kabisa, sijui nifanyeje.
Basi haviendi, ni wewe uchukue hatua. Si yule mkubwa ashaondoka, yule mdogo pia naye ondoke, maana hapa hakuna usalama. Si wajua wewe kimila cha Mijikenda, mandugu utakuwa vipi ule pamoja tena bwana huyu mmoja.
Mambo baby.
Mwanzo nikwambiaje kuja huku kwangu wewe?
We. Umuita baby kama nani wako huyu? Wamjua huyu?
Ndio.
Na wewe nani huyu?
Mke wangu mimi Mimi hapa simjui mke wangu.
Nani huyu? Oh, haumjui. Angekuita baby? Angekuita?
Ndio nashangaa amekuja hapa.
Nani wako nakuuliza huyu?
Huyu ni mume wangu na huyu ujauzito ni wake.
Mimi sikujui wewe, mimi sasa hivi na mke wangu, itakuwaje unakuja hapa uanze kuleta tiketi zako hapa za kimbwaki ni wewe? Hivi mwanamke umechanganyikiwa au vipi wewe?
Kwa hiyo jifanya umenisahau.
Sio kwamba nimekusahau, mimi sasa hivi na mke wangu. Sasa mwenyewe unatizama hapa niko na mke wangu ndani ya nyumba.
Sasa kwa taarifa yako, hii mimba ni yako na utailea.
Hivi mke wangu
Oh, Saidi.
Ni sawa.
Na wewe muone vile malaya mwanamke wewe, ondoka hapa, uko
Inawezekana ukanihitajia simtambui.
Wewe tena tena komo, usiniite malaya.
nyumbani.
Malaya ni wewe mwenyewe ulinipokonya mume.
Kamuone huyo, kwa sababu mimi nimeshindwa.
Haya, ni sawa, mimi nitaenda nitampelekea huo ujumbe, na wewe fanya vyovyote vile utakavyofanya, lakini yule mtoto umuondoe.
Ataondoka hata hivyo, hata kaa hapa.
Haya, ni sawa.
Ah, sawa mwenzangu. Jamani, hali hii ni ngumu, hata sijui kama nitafanyaje mpaka nimtoe yule msichana wangu.
Muone vile.
Kwanza sasa una mume wako wewe. Mimi nashangaza ukijileta hapa kusema kwamba ni ujauzito wangu. Mimi siujui ujauzito. Na mimi siwezi lea mwana bosi wangu. Kwanza mimi na familia yangu itakuwaje tena unakuja unanibandika mzigo?
Sasa kwa taarifa yako, kama huyu mumeo ameikataa hii mimba, atailea. Naenda nikirudi nawaletea mtoto. Lea.
Kwenda huko mwenyewe umekonda kama shindano ya dala. Kwenda huko nyoko. Na wewe utaniambia wewe. Wewe utaniambia leo wewe. Utaniambia wewe.
Sasa nakwambiaje mke wangu si
Nakwambia leo ni leo. Ametoka nyumba ngapi yule mwanamke mpaka amefika hapa?
Ametoka nyumba ngapi yule mwanamke mpaka afika hapa tena unasema mimba si yako?
Simjui mimi yule mwanamke, mke wangu.
Sasa leo nataka talaka, nataka niende kwetu. Mimi nimechoka. Nimechoka.
Hivi tunaweza tukakaa tukazungumzia, mimi simtambui huyo mwanamke.
Ah ah, mimi sitaki, nataka talaka.
Simjui.
Nipatie talaka niondoke, nimechoka.
Kwa hiyo uniamini wewe?
Nimechoka.
Mke wangu.
Twaenda huko beach.
Sawa. Waweza kuogelea wewe?
Naweza, si ndo nitavaa ile kofia alafu niingie ndani ya maji.
Kakae, songeni pale mbele. Sawa mama. Ah, dadangu niambie, maana si kawaida yako ya kunifikia muda huu. Kuna nini?
Dada. Mambo hayaendi sawa vile.
Kwa sababu gani?
Huyu shemeji wako basi siku hizi tutasumbuana.
Ana nini tayari ashaanza? Eh? Si ni juzi tayari hivyo. Ashaanza tayari.
Juzi kulikuja mwanamke yuko na ujauzito na anasema ujauzito ni wake.
Huyo mwanamke ni wa wapi huyo?
Simjui. Alikuja tu hapa. Kasema mume wako uko hapo, kamwambia yeye yuko ndani. Nilipomkaribisha nasikia na pia baby. Haya.
Halafu ukafanyaje?
Nifanyeje mimi dadangu?
Sasa Saidi na ashaanza tayari malaya hivi.
Ah. Hata simuelewi.
Nilijua tu mimi. Maana yule mmeo nawe, yuko moto yule.
Sielewi dada mimi.
Pambana nayo ndugu yangu, ndo hali ya kuolewa ndoa hii.
Basi mimi itanishinda.
Isikushinda nuvumilie.
Itanishinda, mimi itanishinda.
Maana hata wenye kuolewa kanisani tena ukivalishwa pete waambiwa hata ukiona maumivu yamekuzidia sana tena nuvumilie hivyo hivyo. Maana umekula kiapo. Hawa dadangu ashiba vipi?
Basi mimi yangu amezidi dada, amezidi kabisa, amezidi.
Sasa itakuwaje hivi?
Mpaka mwanamke ananiambia mimi sina kizazi, maanake ndo kuna mimba.
Wewe huna kizazi. Bwana alikujaribu.
Hodi hapa.
Karibu.
Mmeshindaje?
Sijambo, sinawe.
Salama, habari za huko?
Nzuri tu sijui.
Leo vimekuwaje mpaka nimekuona hapa kwangu?
Nimekuletea habari njema tu.
Hai, habari njema ipi? Yenye imekutoa gumoshi huko mpaka hapa kwa Makerama. Haya ni ipi?
Nilikuwa nimekuja nikuambie. Mimi juzi nilikuwa kwa mamake, kwa mama mtaa. Lakini nikafika pale hana amani. Namuuliza shida nini? Yeye ananiambia wale watoto wako wewe wote wawili wameolewa na mtoto wake.
Watoto wake huyo.
Wote wasichana.
Wote wasichana. Sasa mimi yule mtoto wake wa kwanza huyo Anita huyo ndo alikuwa ameolewa na mtoto wangu mimi. Sasa akawa ananitukana matusi basi makubwa makubwa, akimwambia mtoto wangu mimi nisiende kwake, niondoke, manake mimi hana haja na mimi. Amekuja kufanya nini huyu mamako? Nilikwambia sitaki kumuona hapa kwangu. Wewe una nini? Hiyo siku basi anatufukuza, toka toka toka. Alikuwa nimeenda na mtoto wangu yule Sharobaro yule. Toka kwanza wewe Sharobaro, sasa kuona unaongea kama nini hapa? Toka. Kaambia nani? Kama ulimzaa mwenyewe huyo Rama, hapo ndo nitaondoka. Lakini kama mimi ndo nilimzaa, nilimbeba miezi 9 hapa nikamzaa, utaondoka wewe mama. Mimi nikaona yule nini msichana njiani amemfukuza huyo mama kwake. Nikamuuliza, naomba msaada, mimi sina mahali kwa kukaa, maana nyumbani nimefukuzwa. Kwambia umefukuzwa wewe, basi ngoja kusaidia twende kwangu. Kwa hapo nyumbani sasa, kwambia basi ni vizuri kwanza wewe nimekupenda, uko na heshima, itabidi olewe na mtoto wangu. Akasema mimi ni sawa, niko tayari kivyo vyote. Mimi nikapata mkaza mwana wa heshima tena wa roho nzuri.
Dada, mimi nilikuwa nimekuja kukusalimia tu hapa. Subiri na mimi nirudi.
Sawa, wewe endelea kuvumilia. Mashaka na. Yaani mtu uolewe, kumbe kuna msichana mwingine tayari ameingizwa ujauzito. Mpaka hivi huyu dadangu haonekani maana. Kwani huyu msichana mwenyewe ni nani?
Hivi unajua kimila chetu cha Kimijikenda hiyo hairuhusiwi. Hivi hapo inatakikana wewe hata huyo mkaza mwana unaosema unampenda sana, maana ana heshima, tena rudi kwao, maana sasa huo ni ugonjwa umeweka ndani ya nyumba, havifai.
Sasa wewe sikiza nikwambie. Mimi yule mkaza mwana nimempenda na sitakubali aondoke. Kwa hivyo kimila nitatafuta ng'onzi ije tobolewe wavoriore mambo yaishi nibaki na mkaza mwanangu.
Tena umwagwa basi wewe. Haya utajua mwenyewe.
Haya, kama hiyo mguu mosi mguu tatu kutoka huko na kuja kunambia umbea huo mama wewe. Sururua na sasa na tena mguu kikanyaga hapa. Kila mmoja afuate mambo yake mama. Nyo.
Riziki, mambo.
Poa.
Sasa shoga yangu, ulikuwa ni shida gani?
Sasa tu shoga yangu. Nimekuita hapa. Kuna ushauri mwenzangu nataka nipatie.
Ushauri gani?
Sio Saidi juzi. Kulikuja mwanamke kuna bonge bonge la mimba nakwambia shoga yangu.
Alifanya nini? We.
Mpaka sasa hivi sina amani kabisa katika ndoa yangu shoga yangu.
Wacha, hata usema yuko na mimba. Na huyo mwanamke alikwambia yuitwa nani? Na yuko vipi vipi?
Kusema kweli shoga yangu mimi jina silijui. Lakini msichana yuko mkonde mkonde hivi, mfupi na yuko kama maji ya kunde vile.
Kama tembea naye, huyo bwanako mbona hajakwambia hata jina? Ungemuuliza, lakini haina shida. Tutamtafuta mpaka tutampata. Wewe si unajua madami chambo mimi. Nitamchamba. Hey, wewe sio kwa uhuru.
Hey, mwanzo nakupenda hivyo shoga yangu.
Yaani wewe utampa lake.
Hey.
Mpaka umbe aize na kichwani mimi naona. Sasa achana naye, tutamtafuta tu. Alafu tutaenda kwa mganga, tutafute jina lake mwanzo.
Sawa.
Basi mimi naenda.
Sawa, karibu nikutoe basi. Haya shoga, mimi hata sitakutoa maanake bwana uko hapo ndani hapo. Leo hatoki, yani hatoki, unajua hatoki, yani hatoki, haendi mahali popote.
Mwanzo hata ninakumbuka. Tena mwambie mume wako huyo. Nikikanyaga tena hapa, atajafai na show.
Wewe nawe. Haya.
Haya.
Haya. Haya, karibu.
Ah, wewe umetoka za wapi?
Tena kwa shoga yangu.
Mbona hukuniambia? Maana nashangaa mimi nimeamka kitandani na papasa papasa hivi napata pilo peke yake.
Ulikuwa umelala wewe. Nilikuharibia usingizi wako.
Kupata ni kila siku kwa msho.
Kulikuwa na issue ya ghafla ndo kaenda.
Ni issue gani wenye ambayo mimi sipasi kuambiwa?
Ni mambo ya wanawake wewe nawe.
Mambo ya wanawake. Ah, sawa. Mama naye ameenda wapi?
Nasema ametoka kidogo.
Hey. Hapa kazi nayo. Niko dada jicho. Sawa basi asiwe mengi ndio kapike. Waoa kumajusha vibaya. Yaani kama mapenzi ni haya.
He, bora shemegi imekukuta.
Acheke. Ah, karibu.
Asante.
Mungu wangu we. Nitafanyaje? Mume wa kwanza ndio huyo amenikataa. Mungu nisaidie, maana sijui hata nifanyeje tena. Mume wangu ndo huyo ameoa tena, alivyomjinga amemuoa dadangu. Yaani yaniuma, yaniuma sana. Sasa nitafanyaje? Mungu nisaidie.
Kwema kweli uko tokako shemeji?
Shemeji, kusema kweli si kwema. Kwa rafiki yako huyo. Juzi kaleta mwanamke na mwanamke anasema yeye bwanake ananidhalilisha. Rafiki yako shemeji anadhalilisha kabisa. Yaani najiona ni mwanamke bwege kabisa.
Kwa hivyo atakusema huyu rafiki yangu huyu namjua mimi Saidi ama rafiki gani mwingine mwenye mzungumzia wewe?
Huyo Saidi huyo, huyo Saidi huyo. Ndio juzi kaleta mwanamke hapa. Mwanamke eh.
Ankuleta mwanamke?
Mwanamke anasema mimi tasa sizai.
Na huyo Saidi mwenyewe anasemaje kuhusu hili swala?
Afanye nini? Yeye kazi yake tu kushoboka tu. Shobo mwanaume.
Lakini shemeji, hata usijali. Mimi Saidi ni rafiki yangu, Nitakaa naye chini, nitaongea naye, mimi nahisi atakuelewa. Ni sawa?
Sawa shemeji yangu, ongea naye, mimi nimechoka. Nimechoka shemeji, nimechoka.
Basi sawa, unajua uko umenipata sasa hivi, nilikuwa nataka kwenda zangu kazini. Sasa hamna shida, wewe waweza kwenda, alafu mimi nitamtafuta Saidi, nitaongea naye, hakutaharibika jambo. Sawa shemeji yangu?
Ni sawa. Na vipi shoga yangu Tatu, yuko?
Tatu? Ah, sasa hivi tu hata ameingia ndani hapa, ameenda kupika chai. Kama atakumsalimia nenda kumsalimia.
Ah, kwa sasa niko haraka. Akija utanisalimia.
Ah, karibu basi hata upate pate kombe cha chai shemeji yangu.
Asante.
Tupige sasa tuangalie TV huko ndani kidogo.
Siku nyingine.
Ila Saidi anafeli wapi Saidi? Sijui nimkate miguu.